Naitwa Joy, ila jina naitwa Yusufu Asumani Magesa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, naishi Majengo.
Unaishi wapi?
Kwetu ilikuwa ya moto, tukauza tukahamia Majengo. Mheshimiwa, una jembe, hii ni kichwa.
Mimi ni Castus Busolo kutoka hapa Big Star TV. Hakika ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Hiki ndicho ambacho kimemkuta mkuu wa mkoa wa Mara Mheshimiwa Ally Hapi wakati alipokutana na amri kutoka kwa mwananchi wa kawaida akimwamrisha kwamba ajenge choo ambacho kimekuwa ni tatizo kwa muda mrefu. Hayo yamemkuta Mheshimiwa Ally Hapi wakati akisikiliza kero za wananchi, ambapo mtu huyo alipojitokeza na kutoa amri akimwambia mkuu wa mkoa, utakapoondoka hapa uhakikishe hicho choo kimejengwa vizuri. Sasa mimi nakuacha na klipu hiyo hapo, then utasikiliza na utatazama na utaniachia maoni yako hapo chini, kipi unachokizungumza kuhusiana na video hiyo hapo. Mimi ni Castus Busolo, unaweza kuendelea kusubscribe channel yetu, kulike, kushare na kucomment. Instagram tunapatikana kama Big Star Online TV.
Naitwa Yusufu Asumani Magesa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, naishi Majengo.
Unaishi wapi?
Kwetu ilikuwa ya moto, tukauza tukahamia Majengo. Mheshimiwa, una jembe, hii ni kichwa, ni kichwa. Mkuu wa wilaya ni kichwa. Sasa nakuomba ukinyanyuka hapa, hiyo choo itumike, sina lingine.
Choo gani hiyo?
Hii hapo ya Gengeni, choo itumike. Ukiondoka choo itumike, sio ombi, ni amri.
Sasa mbona ameondoka huyu jamaa?
Ameshatoa amri na akaondoka.
Hebu njoo anarudi hapa bana. Hiyo choo imejengwa na nani? Hebu nenda katusaidie pale. Nenda pale, nenda pale tusaidie.
Njoo, njoo chukua mic, taratibu tu hapo. Njoo, hebu chukua mic njoo.
Hili genge, Mheshimiwa Maboto na choo yetu wakishirikiana na meya uliokaa naye hapo, unasikia? Wengine ni wajanja wajanja, una meya kichwa na hii ni kichwa, lakini wengine wajanja wajanja.
Twende pale bana. Amejenga choo hakitumiki. Nimepewa amri.
Kwa majina yangu naitwa Kagoe Mwenge, ni mtendaji wa kata ya Bunda mjini, ambapo choo hicho kipo maeneo ya soko la Genge la Jioni. Choo hicho, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kilikuwa kinajengwa kwa fedha za mfuko wa jimbo, na fedha hizo zimeendelea kufanya kazi, ila kuna vitu ambavyo tulitaka kuweka kama miundombinu ya umeme na miundombinu ya maji. Pesa tulizopewa zilitosha kujengea vitu vyote kasoro miundombinu ya maji na umeme. Tumeziombea halmashauri na kuna fedha ambazo tunazo zinasubiriwa kubadilishiwa matumizi ili tuweke miundombinu ya maji na umeme ili kiweze kutumika na ujenzi uendelee. Asante mkuu wa mkoa.
Saizi mmefikia hatua gani ujenzi?
Ujenzi kila kitu kipo, tumeshindwa kupiga lipu kwa sababu tunasubiria kwanza waje watindue kuweka miundombinu ya maji na umeme ndio lipu ipigwe, ila vifaa vyote vinavyohitajika vipo na vimelipiwa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Vifaa vya maji vyote vipo?
Maji na umeme ndio changamoto, ila kuna fedha ambazo tunasubiria halmashauri watupe kibali cha kuzibadilishia matumizi.
Ni nani anatoa kibali cha kubadilisha matumizi ya halmashauri na amefikia wapi? Nataka majibu halmashauri.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kibali kimeshatolewa kupitia kikao cha mfuko wa jimbo.
Kwa hiyo lini sasa kazi itaanza kumalizia?
Nikishakipokea tu hicho kibali nadhani kazi itaenda haraka haraka na itamalizika, mheshimiwa.
Nenda kachukue kibali kesho. Msikilize mtendaji. Nenda kesho kachukue kibali.
Asante.
Sawa?
Ndiyo, nimekuelewa.
Nenda kwa mkurugenzi kachukue kibali, kesho kutwa anza kutumia pesa, malizia choo hicho.
Sawa mheshimiwa, asante.
Haya.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.